Shemeji. Shemeji, nimekuja kwako mimi nimechoka. Ili swala nimeona nimekaa nalo kimya kimya, lakini limefika muda limenishinda.
Sasa shemeji, hivi unatoka kote huko bila hata salamu kweli? Ndio heshima hiyo jamani?
Shemeji yangu nimezidiwa, manake mwenyewe ingekuwa ni wewe unavyofanyia mwana mdogo wako anatoka na wanaume wengine. Hata kama ningekuwa ni mwanaume ambaye sina mbele wala nyuma, hataki kunifanyia mimi hivi. Mdogo wako ananichiti, anatoka na wanaume nyumbani, akirudi mambo sio mambo, ananiletea mimi maajabu ambayo sijawahi kuyaona katika ndani ya familia. Na mimi naishi na yule mwanamke ni kama vile hatujatoa mali.
Maana yake umekuja kwa hasira. Ngoja kwanza nichukue mkeka tufanye kukaa tuongee. Maana anaongeleka mwenzangu.
Shemeji, wewe fanya tu uchukue mkeka, manake nina mengi ya kukuelezea juu ya mdogo wako.
Haya, nisubiri nichukue mkeka tena.
Sio mwanamke.
Basi tukae pale. Mbona umekuja na hasira hivi jamani?
Shemeji, hivi vitu vinavyotokea kwa mdogo wako mimi kiukweli vimenichosha.
Lakini si vinaongeleka, basi karibu tukae.
Shemeji, samahani sana, unajua. Na mimi nawaheshimu sana. Kuja kwenu hivi asubuhi asubuhi sio kwamba nimependa. Ila mdogo wako anachonifanyia mimi kiukweli nimechoka. Anatoka na vijana pale mtaani, afu mimi nikirudi nyumbani nikimwomba mzigo amechoka. Shemeji, toka nimemoa yule pale hata siku moja hajawahi kunipa mzigo. Mdogo wako sio wa kutoka na majirani. Sio wa kutoka na marafiki zangu mimi. Ni kitu gani ambacho mimi namnyima ndani?
Lakini shemeji, mpaka unaongea hivyo una uhakika?
Shemeji, mimi na uhakika watu wananionyesha paka video kabisa. Umeona? Maana ni jinsi gani ananizalilisha mimi mtaani.
Kwa hiyo unasikiliza ya watu. Hujui kama watu ni wachonganishi?
Sio nasikiza. Shemeji akirudi ndani, mimi nikimuomba mzigo anambia amechoka. Nikimgusa kidogo ugomvi. Sasa shemeji, mimi nifanyaje? Mpaka mimi najihisi kwamba hivi yule sisi hatujatoa mali, maana tumetoa mali na mmepokea mali zetu zote.
Sasa kwenye mahali hapo kila mtu anaolewa kwa mahali. Ukisema hivyo unakuwa unakosea. Nani asiolewa na mahali hapo?
Sikiliza shemeji, unajua msiangalie katika upande wenu. Mimi mwenyewe nimekaa nimeongea na wajomba zangu. Umeona? Wamesema nije niwafikishie taarifa. Mimi kiukweli yule mwanamke nataka kuachana naye.
Sasa ushaikaa na mwenzio ukaongea naye, ukajua shida ni nini labda?
Sasa mimi siwezi kukaa naye, kila kitu anajua yeye. Yeye ndo mwanaume mle ndani.
Kweli hiyo nayo kazi. Sasa sikia shemeji, nikwambie. Mimi ndo dada yake, si ndio? Mimi na yeye tupo wawili tu. Mimi nikiongea kitu atanisikiliza. Kama wewe hayo mambo unayosema una uhakika nayo kabisa, mimi nitakaa naye, nitaongea naye. Tena sio mbali, nitampigia simu aje hapa niongee naye. Nitaongea naye yote yataisha. Wewe hizo hasira achana nazo. Kafanye zako kazi, baadaye itakuwa ameisha yote.
Mimi bwana ni hayo tu ambayo nilikuwa nimekuja kukuambia.
Haya, hamna shida. Karibu.
Asante shemeji.
Hizi ndoa. Bora nimekuona wewe msichana. Manake nilikuwa natoka huku ndani, either nianue ule mkeka au nikupigie simu uje. Sasa umejileta mwenyewe mama. Njoo hapa tukae pale kwenye mkeka. Wewe si wa kunifanya mimi niwe na bwata bwata kila siku. Mimi nakuwa msuluhishi wa ndoa yako. Kisa nini? Njoo pale. Wewe si wa kunifanya mimi kila siku niwe naongea ongea bwana. Hivi mdogo wangu, mbona wewe unione huruma jamani? Mimi kila siku nakuwa msuluhishi wa ndoa kama mzee. Yaani mimi wa kukaa asubuhi na mkeka saa hizi, eh?
Sasa dada, nimefika, hujaniuliza mdogo wangu imekuwaje leo umekuja kwangu. Hata salamu hamna, unaanza kunilaumu. Unanilaumu kitu gani?
Mume wako umejiuliza kwamba alikuja kwa salamu hapa?
Sasa dada, nimefika, itakiwa unikaribishe mdogo wako vizuri, unisikize nilichokujia hapa. Wewe unafika tu na kunilaumu, ina maana yeye kaja kujisafisha, mimi kaja kunichafua, si ndio? Naomba unisikilize. Mimi yeye ndoa shoga yangu nimeichoka. Naomba tu nirudi nyumbani nikabebe mizigo yangu nyumbani. Sijaua. Mwanamume tukikaa ndani ugomvi kila siku, kila siku ugomvi, hakuna siku ya salama. Asa bora tugombane alafu tuna mtoto ndani. Hata mtoto miaka 6 hatuna mtoto. Maneno mengi alafu vitendo zero. Nimechoka, naomba nikachukue vitu vyangu nirudi nyumbani. Sijaua.
Sasa wewe jamani, wewe na huyo mume wako ndio mnanichanganya mimi. Yaani wewe hujachanganyikiwa, mimi ndio ninayechanganyikiwa kwa sababu nyie mnaniletea mambo mapya. Mume wako kaja kulalamika, wewe tena unakuja kulalamika. Sasa mimi nimuelewe yupi?
Kaja hapa kulalamika.
Ina maana kaja kujisafisha mimi anichafue, si ndio?
Sasa mimi mkeka na uweka wa nini asubuhi yote hii? Na uweka wa nini mimi? Naotea jua nina miaka 100 mimi.
Sikaja kunichongea mimi aonekane yeye msafi, mimi aonekane mchafu. Kachambia moto kwa ngwa manyoya. Subiri.
Sasa unaenda wapi?
Haya kuhusu.
Ehe, sasa hapa mpo wote. Haya mambo leo yote nataka yaishi hapa kwenye mkeka. Shemeji upo na mdogo wangu upo. Sitaki kukaa upande wa mtu yoyote. Mambo yote naomba yaishie hapa. Si unanielewa shemeji?
Kwa shemeji, mimi nakuelewa vizuri. Sasa shemeji, kama nilivyokuambia kwamba mimi mdogo wako mimi nampenda sana, umeona? Na vitu vyote ambavyo ananifanyia mimi kwa kweli mimi napenda, ni mwanamke ambaye kwa kweli
Hebu kelele huko. Hivi mwanamume mbona una akili wewe? Kila siku nagombana na hakuna siku ambayo imepita mimi nikapata amani ya moyo mle ndani.
Wewe ulikuja kwangu ukaongea nini?
nilisema hivi mimi nampenda Mwajuma Komwe yule, mimi nampenda sana. Wewe umemwambiaje kwa?
Kwa hiyo wewe wakuniona mimi punguani eh?
Shemeji, nisikilize shemeji, nisikilize.
Mimi ndio maana nakwambia kila siku dishi lako halijakaa sawa, dishi limeyumba, msumari mmoja haupo kichwani.
Unaanza kunikosea heshima sasa shemeji, umeona vitu ambavyo mimi naona.
Subiri, subiri, subiri. Wewe asubuhi ulipokuja kwangu ulisemaje?
Nilisema nimetoka kwa mjomba kule, mjomba ametoka kuzungumzia kwamba sasa hivi tunatakiwa tutengeneze nini?
Hey.
Tutengeneze harusi.
Yaani kumbe wewe hamna kitu eh?
Kwa hiyo mnaanza kunishambulia.
Mende sijui mmenisetia mimi.
Ah, njoo, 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 njoo.
Sina huo muda kupoteza.
Njoo.
Sina muda kupoteza mimi.
Yaani wewe sikiliza nikwambie, kumbe mwenye matatizo ni wewe na sio mdogo wangu.
Shemeji, shemeji yule mdogo wako mimi najua ningeongea vibaya hapa angeni.
Ungeongea vibaya kitu gani tu? Mimi nimewaita wote ili hapa mniamalize. Kumbe unanichola unaniona mimi punguani, wakunipotezea muda wangu mimi wewe.
Basi sasa shemeji. Angenipiga shemeji hapa, angenipiga mimi nilikuwa naogopa kupigwa.
Yaani sikiliza, kama wewe unajiona una matatizo, huwezi kumpa yule mimba sijui ufanyaje, usilete visingizio. Sawa? Nenda kwa wataalamu huko wako kibao, pengine hata mayai yenyewe huna bwana.
Sasa mimi kama tumefikia huko.
Nyewe kunipotezea muda wangu mimi nyie.
Naona sasa mwenyewe heshima.
Hebu muangalie vile. Tena usirudi hapa wewe.
Ishwa mimi.
Nyie. Kumbe wewe unanifanya mimi mjinga eh.
Mjomba.
Niambie kijana.
Bwana mjomba, shikamoo. Mjomba, ile swala ambalo uliniambia kuhusu ile familia na yule mwanamke wangu, kwa haya yote ambayo napitia nimeweza kuwafikishia na nimewaeleza kwa hisia kubwa sana. Nikamwambia mimi nimekuja hapa, sijaja kwa masiara, nimekuja nikiwa serious. Umeona? Mtoto wenu anachonifanyia mimi siwezi kuridhika nacho, na wakati sisi tumetoa mali. Umeona? Mtoto wenu sio kutoka na marafiki zangu mimi pale mtaani, wakina Daudi wale wote, wakina sio wakina nani wote katoka nao. Mimi ndo napata aibu mjomba na familia yangu, nyinyi mnapata aibu, tunafeuzika sisi mjomba, umeona?
Shida sio kufikisha. Shida nini umekizivuna baada ya kufikisha taarifa zako mjomba? Chogani.
Dada yake unajua alichoniambia, ameniambiaje? Shemeji, tunaomba usifike mbali, sisi tutakaa naye, tutaongea naye. Nikamwambia shemeji, kiukweli mimi hili swala nimechoka. Ndani mwanamke nikimpapasa kiuno ugomvi. Mwanamke nikimuomba show anaambia amechoka.
Hivi
Mjomba, mali nikamuuliza dada, sisi ndio shemeji tumetoa mali hapa kwenu. Akaambia shemeji, unajua yule pale si bado mtoto hajakuwa. Mjomba, kwa jinsi unavyoona, kuona hata wao wengine akikutana nao wanafanyia kama anavyo.
yaani mjomba unadhalilika, mjomba unadhalilika, unaidhalilisha familia. Mjomba wewe sio wa kukaa hivyo, wanawake wako kibao, wanawake chungu mzima dunia hii. Wanawake wengi sana mjomba. Umepoteza hela yako kwenda kutoa mahali kwa mtu yule ambaye mayai yake kashakangia kwenye chungu muda mrefu. Mjomba uko peke yako mjomba, kwa mama yako.
Mjomba, labda wewe naomba nikusikilize. Mimi utakachoniambia niko tayari hata sasa hivi.
Hata ile takataka yake ulienda kupeleka malalamiko ile, hakuna cha maana kitachoendelea.
Na kuhakikishia. So umeniambia nikatoe nguo zake nimfukuze yule mwanamke, akirudi mimi najifungia ndani, natoa mabegi yake, alafu nakaa kimya, akirudi kama nimesafiri.
Yaani mjomba wangu, mimi ninavyokuaminia wewe, mjomba umekosa nini dunia hii sasa hivi? Wanawake kibao waliojaa, tumezidi wanao wako wengi. Ukwenda kuokota takataka kuweka ndani haina thamani hata kidogo, haisichojua, haisojua. Nakwambia haijui hamna viswala.
Mimi mjomba, nadhani mimi next time mimi nadhani nitaleta maamuzi ambayo ni sahihi. Maana nimeshakuelekeza na mwenyewe mimi ni kama ndugu zangu, nimeshasema nitatoa maamuzi. Maana kilichobaki ni kumtolea vitu vyake nje, aondoke aende kwao basi. Maana
Shida nyinyi watoto siku hizi sio kama sisi wa zamani. Zamani sisi tulikuwa tunaenda kwa wazee sasa, au wale wazee wetu ndio wanaenda kututafutia mwanamke kwenye familia ambayo inajiweza, inajimudu na familia yenye maadili.
na ndio maana
Wao sasa ndio wanatotafutia mwanamke huko.
Kwa sababu tangu wa utotoni wanamjua mwanamke huyu yupoje, mwanamke huyu anafanya nini, mwanamke huyu familia yake ipo vipi. Leo ndo unaenda kuchukua wewe, unakutana tu barabarani, unakutana tu mambo mambo mambo, mmechukuana mnaekana ndani. Mtoto hana lolote, mtoto familia yake mbovu, mwenyewe mbovu, mtoto kizazi hana, sijui mayai yake amechemshia nini huko. Yaani leo unaenda kukaa naye. Shenzi sana. Yaani hivi takataka vingine hivi.